Hiyo ujumbe ilinimaliza nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli hiyo ujumbe ilikuwa ya nguvu. Nani walisikia nguvu za Mungu kwa hiyo ujumbe? Hebu tuone kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ujumbe ilikuwa ya nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vile Mungu anaenda kutenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tuko ndani ya Kumbukumbu la Torati 33 mstari wake ni wa 12, tukipata baraka za Benjamini. Wakati Yakobo aliweza kupata ule mtoto, alipata bibi yake Rachel, alizaa na yeye mtoto wa kwanza akawa Yusufu, wa pili akawa nani? Haleluya. Wa pili alikuwa Benjamin, mtoto apendwaye sana. Bwana Yesu asifiwe. Benjamin hakuwahi toka kando ya baba yake, kwa sababu Jacob alipenda Joseph. Na wakati Joseph aliweza kupotea, Jacob alibaki na Benjamin. Benjamin hakuwahi toka machoni pa nani? Pa baba yake. Alipendwa sana. Upendo wa Yusufu ulikuja ukarudi ndani ya Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba kuna vile Mungu anaenda kutuweka kwenye mabega yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ni Mungu wa upendo, amekuja na ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa upendo ameshuka na ameshuka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ameshuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kupokea kile ambacho umekaa kwa miaka mingi bila kukipokea katika jina la Yesu. Unajua sijawaambia huyo mchawi. Sasa hatuwezi jua ni huyo mchawi mwenye alikufa ama nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile babangu alikuwa anatembea tembea nje kuchunga ile material. Bwana Yesu asifiwe. Ile material yenye inabakingi nje, si mnajua hakuna vile unaweza beba uingize ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anatembea tembea kuchunga, labda mtu anaweza kuja abebe labda kama hivi mchanga ama vitu zingine. Haleluya. Babangu alishtukia kimawe kwa mgongo. Bu! Bwana Yesu asifiwe. Imagine watu wa wivu. Mtu wa wivu. Haleluya. Alishtukia tu kimawe tu kwa mgongo. Akiwa ameweka kimawe kwa na yeye anazunguka. Anazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Akichunga ile material yenye iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikapigiwa tu simu. Nikaambiwa uhakikishe taa iko nje. Baba yako mtu alimweka mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Wivu. Hata wewe saa hii ukianza kufanya kitu, Bwana Yesu asifiwe, lazima watu wa wivu watafanya nini? Watainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kama usijui, hata sijui tutasema ni huyo mchawi ama huyu sasa ni mwingine, kwa sababu hiyo siku yenye alionja mawe ndio kesho yake ndio mchawi alifanya nini? Aliaga. Anaweza kuwa ni nani? Ni huyo tu. Alikuwa anajiandaa, si ndio? Na ukiona mtu amekuja tu physically, Bwana Yesu asifiwe, kuna vile amekujaribu haijawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunashukuru Mungu juu kuna ushindi. Hivi karibu siku tatu nne Mchawi atakuwa anazikwa. Na ninajua huyu ndiye alikuwa mkubwa kwa wote, hao wengine wataogopa. Sasa mimi ndio nitaitwa mchawi hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 33:12, angalia tusome David.
Akamnena Benyamini, mpenzi wa Bwana atakaa salama.
Ehe. Alimnena Benjamini mpenzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu imebadilika hapo. Mpenzi wa Bwana. Mpenzi ni mtu ambaye mnapendana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni dada yako, inaweza kuwa ni rafiki wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamnena Benjamini mpenzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii wewe ndio mpenzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu amekupenda. Leo hii Mungu amekukumbatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mtu anakupenda anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Esther alipata kibali mbele za mfalme Ahasuero, alikuwa anaitwa Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuja mbele ya mfalme akiwa na hasira, mfalme alimnyoshea hivi fimbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akasimama akamwambia, sema, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia, kwa sababu alimpenda. Sema, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umependwa na Mungu. Leo hii umependwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote umekuwa ukiomba, maombi yenye umekuwa ukiomba, ni wakati sasa Mungu ayajibu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Inasemaje?
Mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake.
Atakaa salama kwake. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa salama kwa Mungu. Salama rohoni, ni salama rohoni, nionapo amani kama shwari, wala ni hii mambo ya dunia, ni salama rohoni, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo unastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kumguza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utaona chenye Mungu atatenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aya, inasema aje hapo mbele?
Yuamfunika mchana kutwa.
Yuamfunika mchana kutwa. Nilifunikwa ndio ile silaha ya ule mchawi haikuweza kufanya nini? Kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akufunike mchana kutwa, wanaokuroga wasikuone, wanaokutafuta na wasikufikie, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu shetani akikuonea wewe, shetani akikuonea hauna bahati. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akikuonea, Anakukalia na anakalia side zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa tu ni shida, kilio, kila mahali unalia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unapita unachukiwa bure bure. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa ni nini? Kila jambo yenye unafanya haifaulu. Chochote unagusa na mikono yako akiendi. Unajaribu vile unaweza kutoka ndani ya madeni, lakini shetani anakutengenezea zingine zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana kutoka kwa ile hali yenye uko, lakini shetani analeta ingine. Shetani akikukalia, hebu sema shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikubalie shetani kufanya uchekelewe huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Usikubalie shetani akuhangaishe kiwango hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa Mungu na utaona vile Mungu atakupigania. Muona hiyo wimbo yenye vile inasema, nimetulia tu, kumbe wanapambana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatulia tu na wakupambana na wewe wanapambana na wewe, hawajui wanapigana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mapigo inawarudia wanaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kupiga vita wale hawajawahi kukuachilia upumue tangia wakati ulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kuaibishwa katika jina la Yesu Kristo. Huyo mama mwenye amekufa tunasikia anakuanga na manyoka zake. Sasa sijui kama alikuwa ameandaa mtu wa kurithi nyoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia kuna kuanga na mrithi wa kurithi zile nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo nyoka moto isipate hapo katika jina la Yesu. Mrithi aokoke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kusiwe na huyo mrithi. Hizo nyoka zikufe na zikufe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye wanakutafuta washindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanakutafuta na wewe umejishughulisha na shughuli za Mungu wataaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wataaibishwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Tusimame.